Na Rais William Ruto ametoa amri ya kuwepo kwa ushirikiano baina ya huduma ya polisi wa kitaifa na jeshi la Kenya, huku serikali ikiendelea kuweka mikakati ya kupambana na majangili katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Akizungumza na viongozi wa maeneo hayo mjini Nakuru, Rais ametangaza kwamba kutakuwa na mchakato wa raia kusalimisha silaha haramu kwa hiari ndani ya siku 3.
Katika juhudi za kukabiliana na kero la majangili katika ukanda wa kaskazini mwa taifa, Rais William Ruto ametangaza kuwa ametoa amri ya jeshi la Kenya na huduma ya polisi nchini kushirikiana kubuni kikosi ambacho kitakabiliana na majangili. Akizungumza katika ikulu ya Nakuru, Rais Ruto amefichua kwamba kikosi hicho spesheli kitaanza kazi rasmi kuanzia hapo kesho na litapelekwa katika sehemu zote ambapo panashukiwa kuwa na majambazi. Rais aliyesema haya baada ya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Baringo.
Nilikuwa Baringo, nilikuwa Turkana, nilikuwa Samburu. Watu wengi wamepoteza mifugo yao, wamepoteza maisha yao. Tukiongea mashule karibu 15 hayajafunguliwa. Tukiongea magari ya polisi imechomwa juzi kule Turkana. Na ndio leo nimeambia waziri wa defense, nimeambia waziri wa internal security waketi chini. Hiyo area yote ambaye tuko naye na matatizo, tumesema from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days.
Siku ya Jumamosi, viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa walitoa wito kwa Rais Ruto kuwapeleka wanajeshi katika maeneo ya Bonde la Kerio ili kusaidia kudumisha amani katika eneo hilo. Kaunti zilizoathirika zaidi ni pamoja na Turkana, Baringo na Elgeyo Marakwet ambazo wenyeji wanalalamikia matatizo ya wizi wa mifugo na ujambazi, jambo ambalo limechangia maafa, uharibifu wa mali, huku idadi kubwa ya maafisa wa polisi wakiuawa.
Tumesema kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school, until we have stopped this menace.
Hata hivyo, Rais Ruto amehakikisha serikali itahakikisha kwamba hali ya usalama na utulivu umerejea katika sehemu hizo.
Tutakuwa na polisi pale, tutakuwa na wanajeshi pale. So tunataka kuwaambia watu wenye wanapenda amani, kama uko na bunduki ambayo hujapatiwa leseni na serikali, rudisha. Na wale wengine wote tunataka watoto wetu warudi shuleni. Tunataka kila mtu arudi shambani, kila mtu achunge ng'ombe yake. Hakuna haja ya kuchunga ng'ombe ya mtu mwingine. Kila mtu achunge ng'ombe yake, watoto wetu warudi shule, because we cannot continue to lose lives. Our children cannot continue to be out of school. We cannot continue to lose our security officers at the hands of a few bandits.
Vilevile akiongeza kwamba serikali itatumia rasilimali zote kuhakikisha hakuna maisha inapotea tena katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Samson Jura, Runinga ya Ebru.